Wa kimpira. Tutatoka hapa tutakwenda kwingine, lakini pia tukiama hapa basi tutakuwa tuna uwezo wa kutengeneza akademi za mipira na tutakuwa tunatafuta vipaji vya mipira. Wapo wengi sana hii Tanzania katika vipaji vya mpira duniani, katika bara Afrika ni nchi ya tatu kupitia vipaji vya mpira. Tanzania ni nchi ya tatu baada ya Nigeria, imekuja Kongo, imekuja Tanzania ya kipaji.
Sawa sawa.
Lakini sasa kwa nini tunashindwa kuwa na akademi za mipira kupitia national team au kupitia vilabu vyetu?
Sawa.
Tuna hii kitu Yanga B, Simba B, Azam B, nini tunataka? Sio Simba B, tunahitaji akademi.
Sawa sawa.
Klabu imiliki akademi na ile akademi ikaingia mikataba na Sevilla, wakaingia mikataba na timu kubwa huko duniani, Real Madrid, akina Barcelona, eh? Akina Chelsea. Maana yake kwamba zile akademi wanapoonekana wale watoto kidogo wanakuja kimpira, huwa wanachukuliwa. Mfano sasa hivi uko Zanzibar, Zanzibar wanachukuliwa kila mwaka watoto watano tano, wanapelekwa Ulaya, wanajaribiwa, lakini pia kuna ile uclement wa kutolewa mchezaji mmoja wa lazima.
Sawa sawa.
Sasa na sisi atakiwa twende kwenye mifumo hii. Sasa leo utakuta mchambuzi ajitambui, hata mpira yenyewe hayupo, yeye kazi yake kukosoa mpira, anakwambia kwa nini Faisal kaachwa au wewe unaongea nini? Kwa hiyo mwandishi, mimi niwaombe binafsi katika hii tansia, neno kwanza peke yake, mchambuzi, sifa ya mchambuzi achambue mpira kabla ya mpira haujachezwa, iwe mashindano ya ndani, iwe mashindano ya kimataifa. Mfano si tuna mechi ambaye hii tunasema Ligi Africa Cup, si ndio? Kwa jina maarufu sana inaitwa Super Cup, japokuwa Super Cup imeshaisha na finali ishachezwa, lakini hii kwa mujibu inaitwa ni Ligi Africa Cup ambaye inazinduliwa tarehe 20 hapa, Simba Sports na National Al Ahly ya Misri hapa, si ndio? Sasa mchambuzi, sasa mwandishi, kama unahitaji kuchambua ule mpira na unakusudia kunitafuta, ikiwezekana njoo mpira kesho, njoo leo. Aidha kama unachezwa mpira leo uje mapema, nitakuchambulia mpira, afu baadaye, kwa sababu sina utakwenda unaenda kuitengeneza kwenye mazingira ya kuiweka kidunia. Baada ya mpira uliokwisha utanitafuta, tutakwenda katika ule squad wa pande zote na maeneo yote niliyoyaongelea, na nitasema mapungufu yake endapo kitakosekana 1, 2, 3, kitakuwa hiki na hiki na hiki. Huo ndio uchambuzi. Lakini ukinijia mechi ikishachezwa, maana yake umeniambia nikosoe ule mchezo.
Anasema unatoa yani una analysis.
Yani maana yake nitakuwa na analysis ule mchezo. Sasa unakuwa nini faida? Kwamba kitu kimeshachezwa na watu wote wameiona. Sasa usiseme kwamba pale angekuwa fulani. Sema hilo jambo kabla, kwamba pale akikaa fulani, akikaa fulani, ana uwezo moja, ana uwezo mbili, ana uwezo tatu. Lakini kule upande wa pili kuna fulani na fulani na fulani, ndio madefender wao. Wale mapungufu yao 1, 2, 3. Sasa huku amtafute 1, 2, 3. Ndio uchambuzi wa mpira duniani. Sasa katika hili mimi kwanza niseme wachambuzi Tanzania hawapo. Wengi waliokaa kwenye usi wa Safi, sijui Azam, ni wale wakosoaji wa mpira baada ya mpira kuchezwa. Sasa kwa maeneo hayo mimi binafsi nitoe wito kwamba tuwatengeneze na tuwatafute wachambuzi. Sio mbaya wachambuzi wakipatikana hata watatu wachambuzi, basi wawe na registering zao zile za kukaa kuchambua mpira, afu baada ya tukio tuachie hao wakosoaji. Yaani wakae sehemu ya wachambuzi wa kuchambua ule mpira, si ndio? Kuna muda mzuri tu line up zile huwa zinaonekana kwenye squad ya Blackboard. National Al line up yao hii, Simba Sports line up yake hii, sababu sitakuwa tunawaona. Sasa tunapoona pale ndio tunaingiza ule uchambuzi kwamba huyu mapungufu yake 1, 2, 3, lakini huyu seka kule kuna beki una, je huyu ndio uchambuzi. Sasa sio uchambuzi mechi ishaisha, huo sio uchambuzi. Hiyo nakuwa nakosoa. Na mimi mtauo hapana. Kwa hiyo niseme kwa wale wanaojiita wachambuzi, basi wawe wachambuzi wa mpira kweli, wasiwe wachambuzi wa kukosoa. Wewe sio mchambuzi, wewe utakuwa mkosoaji.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndugu mwandishi au mwandishi wa habari, Binafsi muono wangu, kwanza nimepokea kundi la national team, nimeiona na nawajua, lakini kwangu mimi kupitia kundi letu tuliokuwa nalo national team, kuna Morocco, kuna Mzambia, kuna DRC ya Congo. Kundi hili ni la kawaida kwa sababu national team imekwenda kuqualify kwenye nchi yenye panchi kubwa, tena wakiwa ugenini. Sa Congo tunakaa nao sisi, Wazambia tunakaa nao, hatuna ugeni nao. Kikubwa technical bench la national team kutengeneza squad zao, lakini pia wale walimu wa saikolojia ya wachezaji wawatengeneze wachezaji, wawaandae wawe tayari kwa haya mashindano. Ni mpira wa kawaida tu, ni kundi la kawaida. Yani katika kundi hili yani sijui kidogo ni huyu Morocco, lakini ni kundi la kawaida sana. Kwa hiyo tusije wachezaji wakapewa sumu hao wakubwa sana hao, sio hapana. Wakubwa Senegal, mkubwa Egypt, wakubwa Cameroon. Yani kama tungepangiwa na hao tungesema sasa hii biashara ishakuwa hapa hapa panchi, lakini DRC Congo, Zambia, si Morocco, kawaida kawaida. Kama Simba, kama Yanga inapata matokeo hapa kina National League kupitia vilabu, unashindwaje national team yetu ikapata alafu kwa bahati mzuri national team yetu sisi huwa zinaonana, wanaelewana na muda wote wapo. Maana yake maingizo yetu sisi ni machache. Kimfano maingizo ndio tukasema Msuva, maingizo Samatta, maingizo yule mtoto Kevin John, maingizo kuna yule, yani tuseme hata 10 wafiki. Na unaweza upo uwezekano wa kwa amount ukafanya matengenezo ya watu watatu watatu kwa kuwatengenezea usquad. Tofauti na leo wengi wako maeneo mataifa mbalimbali. Sasa unapowaita kuwatengeneza kuwaweka kitu kimoja, maana yake ni shida ngumu, tofauti na sisi hapa. Kwa hiyo katika maeneo hayo, mimi wito wangu katika kundi hili ni kundi la kawaida kimpira, ni kuwatengeneza tu wachezaji wetu, akina Kibu Dennis, akina Samatta, akina Msuva, akina Baka, akina nani, sijui kwamba kisaikolojia wawe tayari kuingia kwenye mapambano. Lakini pia tuachane na mipira ya kisiasa, tuachane na hawa waandishi nani hawa wao wachambuzi ambaye wasiokuwa waliopitia, yani sio tusemeje, sababu kila siku tunasema, lakini bado na wao wapo hapo. Na hiki chama chetu cha mpira kinachotoa certificate ya hawa watu sio kinakuwaje? Sababu sijui hawaangalii mizani na utaratibu. Mwandishi.
Shukuru sana.
Asante bwana.
Yes, bwana mtazamaji wa Mashi TV, umeweza kumsikia mchambuzi gwiji unamuita Ngenje akiweza kutoa udadavuzi wa kile ambacho tumeweza kukizungumza kuanzia mwanzo kuhusiana na kundi ambalo Tanzania limepangwa katika michuano hiyo ya AFCON kwa mwaka 2023. Ameweza kutoa mtazamo wake na tumeweza kumsikia hivyo, na ameweza kusema kwamba ni kundi jepesi na hivyo hakuna shaka yoyote. Pengine kinachotakiwa kufanyika ni benchi la ufundi, lakini pia na kocha mwenyewe mkuu kuweza kukaa na wachezaji kuwatengeneza kisaikolojia, na hivyo anatumaini ataweza kufanya vizuri katika michuano hiyo ya AFCON ya mwaka 2023. Mimi natoa mwana michezo wako leo hata Super Defender kuleta ripota Mashi TV official mtu msemaji kule Instagram, Facebook, Twitter anapatikana hivyo, lakini kule Instagram, Facebook, Twitter kote kuna jina moja la Mashi Score TV. This is Mashi TV, the brand of East Africa.